Ray Msumari. Mimi naitwa Ray Msumari Ramadhani, na mahindi haya ni ya baba mwenyewe mwenye nyumba ambaye ni kijana wake mimi. Tela ni ya kwangu na trekta ni ya kwangu. Na mahindi ni mlima Manyara na shamba inaitwa Magara Manyara ule ya Mvuli. Tela la kwangu, trekta ya kwangu. Baba mwenye nyumba hii ni babangu mlezi mimi.
Hii gari imetoka wapi?
Hii gari jana haijakuwepo hapa mchana, lakini tela lilikuwa liko hapa na pakigi hapa store kwangu. Sasa nadhani labda limeletwa ile gari usiku pamoja kwa sababu haya maji. Lakini tela lilikuwa hapa hapa, lilikuwa limepaki hapa kwa sababu ya store hapa. Nilikuwa nataka nichukue mzigo leo niupeleke kule juu nikauanike pia. Maana kama mahindi yalikuwa hayajakauka vizuri ya kupiga dawa. Yalikuwa bado yana kaunyevu kidogo. Kwa hiyo nataka nikaanike leo kama sio mvua imekuja.
Wewe umepata hasara kiasi gani?
Hasara bro, hasara ni kubwa. Maana hapa kuna gunia 120 za mahindi pia. Labda na hasara nyingine uharibifu labda wa geti la mzee na nyumba yake, labda na kwa tela hilo halina uharibifu wote, hilo ni lizima tu limesogezwa hapo. Labda hasara kubwa ni hii mahindi na ukuta ulivyobomolewa.
Mida ya saa 3 kasoro ndo mvua ilipoanza kunyesha. Mimi ni mpangaji wa mzee Paulo. Kwa hiyo mvua ilivyoanza kunyesha, sisi tuliona ni mvua ya kawaida kidogo. Yaani mvua ilivyoanza kunyesha, tuliona ni hali ya kawaida, mvua ya kawaida. Tukawa tunachota tu maji nje na kufanya usafi wetu kawaida. Then baada ya hapo, mama mwenye nyumba alimwagiza mwanae kuja kuita. Akaja kwangu akamuita mume wangu. Alipomuita mume wangu, mume wangu akatoka. Mume wangu anavyotoka kuja kusaidia kwa mama mwenye nyumba na kwangu maji yakaanza kuingia, ikabidi tuanze kuomba msaada ili tusaidike.
Jana mmelala wapi?
Hatujalala.
Mmelala nje. Hebu elezea kwamba
Yaani sisi hatujalala. Kiukweli ni kwamba tumefanya usafi baada ya mvua kupungua, maji kupungua. Baada ya kupata msaada ikabidi sasa maji baada ya kupungua tukaanza kutoa vitu vyetu nje ili tuanze kufanya usafi. Kama mnavyojua maisha yetu ya Watanzania, chumba kimoja na vitu vimejaa maji, inabidi uje uokoe hata vile angalau vilivyobakia.
sasa hivi kinachoendelea ni tunaona una hiyo na ndoo na nini.
Ni kwamba nazoa maji kwa ajili ya kuendelea kufanya usafi.